Nyinyi ni vijana, mna mipango mingi, mna mawazo mengi, mnatamani sana kufika mahali fulani, si ndio? Hapo mlipo mnatamani kufika mahali fulani, kila mmoja ana ndoto zake. Natamani nifike mahali fulani. Utafikaje? Una mawazo mengi, una mipango mingi, una mambo mengi uliyoyapanga ambayo unawaza kwamba yatakufikisha kwenye malengo yako. Lakini bila Mungu yamkini usifike katika malengo yako. Bila Mungu yamkini usifike kwenye malengo yako. Kwa sababu njia ulionayo unayoipitia yamkini sio sahihi. Yamkini njia uliyoipanga kupita sio sahihi. Kweli una mawazo mazuri, yapeleke kwa Bwana yakathibitishwe. Kweli una mipango mizuri, ipeleke kwa Bwana ukamkabidhi ili aithibitishe kwamba hii njia ni sahihi, pita. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji Mungu sana katika nyakati tulizo nazo. Sana. Vijana waliookoka mara nyingine wanajilinganisha na vijana ambao hawajaokoka, wakiona kwamba wenzao ndio wamefanikiwa fulani hivi, wanatamani kuiga yale maisha. Nataka kusema usiige maisha yale, kwa sababu njia hiyo haitakufikisha mahali unapotaka kufika. Mwingine anaona kama kukaa nyumbani mwa Mungu ni kupoteza muda. Mbona walioko huko nje wanafanikiwa? Usijilinganishe na waovu. Bwana alivyokuokoa wewe alikukusudia sana sana. Labda tu wewe utoke kwenye kusudi la Mungu. Kama vijana, nataka kuzungumza na nyinyi, usitoke kwenye lengo na kusudi la Mungu la kukuokoa ukiwa kijana.